Mimi kama haina mauzo makubwa, kwa hiyo inamaanisha watu hawajaiangalia, ila watu wanavyoiangalia wakapata elimu, kwa unajua kumbe watu wengi wameiangalia na ipo katika mauzo ya hali ya juu.
Yes, na kwa kipindi hiki chote kuna filamu ambayo umeshafanya na ipo mjini labda kwa sasa na watu wanaendelea kuenjoy na wanakupa maua yako, wanasema kwa lugha ya leo kwamba hichi kitu ni the best of the best, tunakubali ukiplay ngo hii more huku unaonekana better than huku. Kuna movie yote ambayo inaendelea labda au chochote ambacho watu wanaku appreciate more nacho?
Yeah, zipo filamu mbalimbali ambazo nimefanya, nimeshirikishwa na wenzangu, tumefanya pamoja, ambazo zipo. Nimeplay part mbalimbali ambao watu wananipa compliment, labda kama niliigiza, haya hapa katika kuigiza ulifanya vizuri, katika makeup labda ulifanya vizuri, katika kudirect hapo ulifanya vizuri. Zipo ambazo kila mtu anatoa compliment zake na ambazo zinazidi kunijenga mimi hapa niongeze nini, nipunguze nini.
Na ipi ambayo ulicheki ukasema that's it, I'm a real director? Ipi ambayo ulicheki ukasema hii yani kweli I'm a real director, hapa mimi ni mwenyewe sure? Yeah.
Nikisema filamu ya kwanza ambayo nilifanya mpaka nikasema mi director, kuna filamu ambayo nilifanya ilikuwa inaitwa Must Pay, ambayo hii filamu niliandaa Must Pay.
You Must Pay. Must Pay, yeah.
Yeah. Hii filamu niliandaa ilikuwa ni filamu fupi, I think ilikuwa na dakika kama 3 au 4. Ambayo ilikuwa ni short ambayo niliandaa kwa ajili ya tuzo za TASUBA Awards. Ile filamu niliandaa mwenyewe nikaidirect na kufanyia makeup. Ambapo kipindi naandaa nilikuwa kwamba kitu changu nimekiweka, je, watu watakipenda? Kwanza by the moment nimepeleka filamu ile, kwanza niliandaa kwa ajili ya tuzo ya best makeup artist, nikachukua tuzo na nikasifiwa kwamba ile makeup ilikuwa ni nzuri.
Ulichukua tuzo?
Yeah, nilichukua tuzo.
Safi. Yeah.
Kwa baada ya kusifiwa ile makeup yangu ni nzuri, kwanza nilienjoy. Pia nikaambiwa story ni nzuri, umedirect vizuri. Kwa hiyo yani yalikuwa ni mafanikio makubwa sana, ni kwamba yani nimefanya kitu.
Kwa mwenyewe ukajipongeza, yeah.
Yeah, na cha pili ni project yangu ya mwisho ambayo nimefanya kama group na wenzangu. Nilikuwa kama assistant director. Ile filamu ni kwamba yani tulipewa compliment mbali mbali. Kwa hiyo mpaka mwenyewe yani ya kweli nimefanya kitu. Ya zingine zipo ndogo hizi za zimamoto. Ya zimamoto. Ya zimamoto hazikosi, zipo nyingi. Though ninachoshukuru ni kwamba darasa langu, nisijiongelee sasa kwa mwenye darasa langu. Tupo vizuri katika kufanya zimamoto, lakini zimamoto zetu ni nzuri. Ya ni nzuri.
Hamna jambo dogo nyinyi.
Zimesimama, hatuna jambo dogo hata kama ni zimamoto. Kazi imesimama.
Yeah, so good.
Yeah, ni hivyo.
Okay, na bro unaweza na ukatusaidia kidogo, yeah.
Asante. Mimi ningependa nianzie kwenye kugusia kidogo kitu cha nyuma kidogo pale kwenye swala la mafanikio na elimu. Ya kidogo tu.
Kwa uchache kidogo, maana tuko nje ya muda kidogo.
Swala la kufanikiwa ni actually ni plan.
Yes, tuko nje ya muda.
Yani target yako ni ipi? Kwa hiyo ukiweka target kwamba bwana mimi nataka nifanye mauzo kiasi fulani, endapo utafikia mauzo, bro, umefanikiwa. Haimaanishi kwamba ili ufanikiwe utatakia basi filamu yangu ipate mauzo B ngapi sijui. Ni kwamba hapo ndio nimefanikiwa. Na malengo yangu mimi yalikuwa ni yapi? Kama nilenga filamu yangu iuze kwa 100,000, ikifanikiwa kuuza kwa 100,000 basi nimefanikiwa. Lakini pia unaweza kufanikiwa hata kama hujauza. Kwa maana gani? Zipo filamu ambazo tunafanya, nataka jamii itazame kitu. Filamu ionyeshwe kwa watu, watu waangalie, wapate elimu kwenye hicho kitu. Kama nitafanya kufanya hicho kitu, hii filamu hata nisipoiuza, hicho kitu kikafanyika, basi nimefanikiwa. Na speak of that, mimi pia kuna sehemu ambazo nimefanikiwa sana. Kianzia kwa swala la script, nikwambia kwamba nilikuja hapa TASUBA kwa ajili ya script peke yake. Na cha kumshukuru Mungu, mimi kuja kumaliza semester ya pili mwaka wa kwanza kumaliza, ambapo ilikuwa ni 2023, I think mwanzoni mwezi wa kwanza wa pili, mimi tayari nilikuwa nishafikia kiwango ambacho sasa nasema na feel proud kwamba na sasa hapa naweza nikamwambia mtu yo, I'm a script writer. Na hiyo nilipata baada ya kukutana na, ilikuwa mwezi wa 4, nilipata baada ya kukutana na Profesa Muhando. Ni mstaafu, ni director mstaafu wa ZIFF. Zanzibar International Film Festival. Yeah. Ni miongoni mwa matamasha makubwa sana ya filamu East Africa. Alikuja hapa TASUBA, tukapata nafasi ya kushiriki workshop yake na nikamshirikisha script yangu, nikampatia script yangu akaisoma pale.
Kwa mara ya kwanza mtu mzito kama yule pale anasoma script alafu hakosei chochote. Si unaelewa?
Yeah.
Hakosei chochote. Yaani kaangalia kwanza nimsomea tu kidogo, nikampa kama nilio kisynopsis.
Yeah.
Akawa very impressed, akasema hebu nitumie script naitaka, nataka nisome nione ipoje. Baada ya kumtumia script akaicheki, alinipa sana big up, akamwambia ya hiki ni kitu.
Yeah. Yeah.
Baada ya kusikia neno kutoka kwa yule profesa, ni mkongwe, kaanza filamu kitambo, miongoni mwa watu wa kwanza kufanya filamu Tanzania.
Mm. Yeah.
Akatoa comment yake pale, akasema sasa kama mtu mkubwa kama huyu kafanya, mwenye experience, kasema kwamba nimefanya, basi kweli nimefikia hicho kiwango.
Yeah. Yeah. Yeah, nimefanikiwa tayari.
Nimefanikiwa kwa script, nimefanikiwa.
Yeah. Okay.
Yeah.
So good. Kwa kwenda kumalizia, muda wetu ni mchache sana kwa siku ya leo.
Yeah.
Ya, nataka nijue nyie as a directors na kwenye categories mbalimbali. Mkipewa shilingi milioni 100 sasa hivi mfanye kitu, unafikiri utafanya kitu gani ambacho hakijawahi kufanyika na director wengine ambao wanafanya sasa hivi?
Kitu ambacho hakija kufanyika na ma directors wengine.
Kwa ufupi sana, tuko nje kama dakika 2 tumalizie. Yes.
Hiyo hicho waga hakidepends na pesa.
Mm.
Si unaelewa? Yaani mimi unaweza usinipe hela ukanihakikisha tu vifaa peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nikafanya kitu ambacho hawajawahi kufanya, kwa sababu unique wa kitu waga ni idea, sio budget.
Okay. Mm.
Yaani budget waga ina push idea. Idea ndio kitu ambacho huwa kinabeba upekee wa ile kazi ambayo nini inakuwa imefanyika.
Mm. Yeah.
Kama ni editing skills, unataka utumie editing ambayo haijafanyika na mtu yoyote, ile ni idea bro, sio pesa ya nini ya PC au kompyuta kueditia.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Kama nataka nipige shot ambayo hakuna mtu yote duniani ambaye alikupiga hiyo shot, idea ndio inabeba ile shot, sio pesa.
Mm.
Unaweza kupewa hata trilioni 7 ile shot ukaikosa, usiipate, sababu kichwani haipo.
Yeah. Kwa the issue ni idea kwa upande wako wewe.
Idea ndio inayobeba na nini.
Nataka nimsikie na dada pale. Fungu hili hapa, milioni 100 dada. Pesa ina nafasi kubwa sana nadhani bila shaka. Yes.
Yeah. Pesa ina nafasi kubwa, lakini siendi mbali na mwenzangu.
Utafanya kitu gani? Yes. Yeah. Yeah.
Idea ni kitu ambacho yani kinafanya unique wako uonekane.
Mm.
Na kwa mfano nikisema kwamba tasnia ya sasa hivi ya hapa kwetu hawaangalii kipaji cha mtu, cha mwigizaji, wanaangalia muonekano.
Mm.
Kwao kile kitu mtu anachofanya muonekano, kwamba kwao anakwambia kipaji kinafundishika, kwamba yeye muonekano unamata ili mtu aangalie.
Mm.
Lakini mimi ninapoamua kuchukua kwamba mtu fulani ana kipaji, nikimpa role hii atacheza vizuri.
Mm.
Mimi nina story yangu, nimeiandaa, nimekaa nimefikiria, iwe ya kufikirika, iwe ni true story. Nikatengeneza na vitu ambavyo nimeweka, maybe iwe ni effect, iwe ni effect, iwe ni mambo mbalimbali. Hivyo vitu vitanifanya mimi kazi yangu iwe unique. Kwa hata mtu akiangalia kweli hiki kitu, ya naweza nikaweka color tu, lakini kikae kitu tayari unique ambacho hakijatumia hela.
Okay. Yeah. Yeah.
Nimeshoot filamu ya low budget na nika edit kwa kuweka tu color.
Yeah. Yeah.
Ila mtu tu akaangalia, hii kazi yake huyu dada mbona nzuri.
Yeah.
Ya ko hela haimati.
Ko issue kubwa ni swala zima la uniqueness.
Yeah.
We ni uniqueness, lazima mwambie ni idea. Nadhani mna share ni yeah, mna share kitu fulani hivi. Yes, nimefurahi sana kuwa na wakati mzuri na nyie. Yes, na bado na maswali mengi sana. Yes, yani mengi lakini muda wetu hauruhusu. Labda kwa kuhitimisha kabisa pale, jamii impokee nani na kwa nini ikupokee?
Yeah.
Yes, alafu utanisaidia kutaja pia na social media zako wakujue. Jamii inampokea nani na kwa nini wakupokee? Yes, shortly afu tumalizie.
Okay. Asante. Mimi naiambia jamii kwamba jamii kwanza, ningependa kurudi katika swala la sanaa. Sanaa unajua hizi za filamu ni kitu ambacho kimekuwa ni kimesahaulika. Hakimati kama wasanii wa mziki labda tena waimbaji, hata wazalishaji wenyewe hatujulikani, iwe wazalishaji wa filamu hatujulikani.
Mm.
Kwamba sanaa ni kazi kama kazi nyingine ambayo pia inafikisha ujumbe kwa jamii kama kazi zingine.
Yeah.
Kwa hiyo yani itupokee sisi wasanii na kutupa nafasi ya kuweza kutuangalia na kutusikiliza.
Mm.
Yeah.
Kwa nini ikupokee?
Kama nilivyosema, kazi zetu pia ni kazi ambazo zinafikisha ujumbe kwa jamii. Mtu kwa mfano kizazi chetu cha sasa hivi, yaani hata mimi mwenyewe of course ni mmoja wapo. Taarifa habari vijana tuangalie.
Yeah, sure.
Yaani kweli.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi napenda movie. Ninapoangalia movie kuna ujumbe nitaupata, nitaweka kichwani.
Yeah.
Kwa ule ujumbe ninavyopata kuweka kichwani, nisipoangalia taarifa habari sitaupata, ila kwenye movie nitaupata.
Kwa hiyo nafikisha ujumbe.
Okay.
Yeah.
Tunakupataje madam? Umezungumza vitu vingi sana na vitu vingi unavifanya kwenye eneo nzima la production. Watu, kuna mtu leo anakusikiliza anatamani ajue huyu dada anampataje, kwa sababu ana team maybe anaweza kupatikana, tunaweza kufanya naye kitu maybe, huwezi ukajua, unajua. Yes, kwa sababu mtu hawezi akahitaji mtu ambaye hajui ana package gani. So unaweza kutuambia unapatikanaje, lakini ume specialize kwenye nini, ukarudia kidogo afu tukamaliza kwenye hilo eneo. Yeah.
Okay. Mimi katika social media TikTok pamoja na Instagram utanipata kwa jina la TricyBM.
Yeah, TricyBM.
Na ya TricyBM.
Yeah.
Ila kwa YouTube utanipata kwa jina la Beatrice Bihemo.
Yeah, okay.
Okay. Na nime specialize katika masuala, mimi ni director, mimi ni mtu wa makeup, special effects pamoja na beauty.
Yeah.
Pia naandika script.
Yeah.
Yani na I do acting.
Yeah.
Yani in short mimi hata kamera pia nashika.
Yeah.
Kwa mimi media yani ni multi-purpose nasema.
One full package. Yeah.
Yeah, mimi ni full package.
Yeah, so good. Nimeipenda hiyo. Yeah, brother, naanza kutadia kidogo. Yeah.
Yeah, asante. Kwanza napenda kuambia kwamba mimi ni filmmaker.
Yeah.
Na ikimaanisha kwamba filmmaker inamaanisha kwamba ninafanya chochote kile kinachohusu utengenezaji wa filamu. Kwa hiyo mimi sitaki sana kuongea sana na audience.
Yeah.
Kwa sababu mimi siye kuwaga na ugomvi na audience. Wanachopenda, sio ni nini kuwashawishi nao, kwa sababu uzuri ya jamii ya Tanzania huwaga inapenda kitu kizuri.
Yeah, sure.
Nakumbuka back in time kipindi film za bongo zinafanya vizuri, zilikuwa za mashabiki wengi kishenzi.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hiyo inategemea sisi tunapeleka nini kwao.
Yeah.
Tutakachokipeleka wao ndo watakachokula.
Okay.
Mimi nitamani niongee na filmmakers ambao wapo nje, sababu mimi ndo natoka sasa kwenye elimu na kwenda na kuja huko nje.
Yeah. Unakwenda kuchukua nafasi zao wewe.
Mimi sichukui nafasi zao, ila nakwenda kushirikiana nao.
Yeah. Okay.
Kwa sababu kwenye elimu nilikuja kujifunza kwamba miongoni mwa makazi ambazo zinahusisha sana umoja na unity ni kwenye film.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa mimi nawaambia kwamba mimi ni filmmaker ambaye nakuja kushirikiana na wao. Mimi hata unipe nili kuwa best boy.
Yeah.
Bro, I'm ready.
Unafanya.
Naacha udirector pembeni, napiga best boy kwa sababu napenda film.
Yeah. Yeah.
Na sasa kuachana na hivyo pia kitu ambacho mimi nakwenda kukifanya, nataka kwenda kusimulia hadithi za Tanzania, hadithi zetu za asili ambazo zinasahaulika na jamii. Kwa sababu wengi sasa hivi tuna sababu nilijifunza mimi kuna hadithi nyingi sana ambazo nimeangalia kwenye movie Titanic.
Yeah.
Hadithi ya Titanic mimi naikumbuka, sio sababu nimeisoma, hapana, kwa sababu tu niliona.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi natamani hadithi zetu za mababu zetu wa zamani, za nchi yetu, uhuru na kadhalika, watu vizazi na vizazi wavikumbuke. Hicho ndicho nachokwenda kukifanya.
Yeah, bana, so good. I hope umeenjoy na umepata vitu vingi sana, lakini pia umepata nafasi ya kuweza kuwajua hawa wahusika wetu na wageni wetu siku ya leo katika nafasi zao, lakini kile ambacho wanakifanya. Brother hajataja social media zake, unampataje brother kwa ufupi sana? Yes.
Yeah, okay. Mimi bwana Instagram, TikTok, Luckius Official.
Yeah. Luckius Official.
Period.
Yes, Madam Tracy. TricyBM. Yes, nadhani unaweza ukawacheki kwenye majina yao kwenye social media zao, ukaweza ukabadilisha nao ma idea na moja mbili tatu. Madam ni full package, brother naye ni full package. E bana, usisite kutufollow pale Instagram na TikTok pale kama Xuper Media, lakini YouTube kama Xuper Media. Mtangazaji wako ni mimi ExperyJames kutokea Xuper Media, na mpaka wakati mwingine. Have a good time. Yeah.